Karibu tena. Maisha ndugu yangu ni mapambano, na mapambano ya maisha huyajui yanakwendaje kila siku ya Mungu. Sasa leo asubuhi nimekutana na kijana mmoja. Huyu kijana nimemkuta chini ya mfereji anaokota chupa, chupa anaziweka. Sasa nikajiuliza swali, kijana kama huyu kwa nini? Rafiki yangu mambo, sauti kidogo, mambo vipi?
Safi. Safi sana.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Lawrence Eric Chomola.
Lawrence Eric Chomora. Mimi na wewe tumekutana fasta fasta, nikasimama nikasema nikupe 1,000 kwa ajili ya kukusaidia, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini nikakuona unazungumza vizuri tena una mix language, is that right?
That's true.
So why is this is happen to you?
I've been through different ways of struggling and fighting for life. Lakini maisha yamekwenda yakabadilika kwa sababu nilikutana na maadui ambao wamezidi uwezo wa kuishi maisha ya mtaani.
Maisha yakabadilika, wamekuzi. Okay.
Yeah.
Sasa wewe kama kijana na kuona unaokota chupa hizi na maisha yanaendelea, then una mix language means you are educated person. Sasa unawaambiaje vijana wengine ambao wapo tu maisha yao yaende vipi?
Yes. Mimi naweza kuwashauri kwa wanachotakiwa kukifanya ni kushindana na kila akili ambayo inakuwa na wenyewe inawashindana, kwa sababu hakuna anayeomba tatizo litokee, ila matatizo yanakuja ili tupambane nayo.
Yeah, inashindana. Okay, tupambane nayo.
Yeah, ila
Sasa una muda gani unaokota chupa hivi na maisha yanaendelea?
kwa sasa hivi inaweza ikafika miaka 13.
Miaka 13 unaokota chupa.
Yes, ndio.
Mimi na wewe tuombe faster. Mwenyezi Mungu, nimekutana na huyu kijana leo nikampa 1,000 kwa ajili imsaidie. Basi Mwenyezi Mungu unaweza ukambadilisha kijana akabadilika, maisha yake yakarudi yakawa restore, yakarudi katika kule ambapo anategemea yeye kwenda. Mwenyezi Mungu msaidie huyu kijana. Mimi na yeye tumekutana, basi maisha yake yarudi kule anapotakiwa kwenda. Tuseme amini.
Amen.
Asante sana mshikaji. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Lawrence Eric Chomola.
Alafu una mix language hiyo, unaongea English, unaongea nini, then unaokota chupa. Haya maisha haya rafiki yangu, unayasemaje wewe?
Maisha ni mazuri kama unapata, ila unaweza ukachukia kama unakosa.
That is good slogan. Maisha ni mazuri pale unapata na unaweza ukayachukia pale unapokosa. Why?
Ni kwa sababu kukosa hakuna kufanikiwa, ila kupata kuna mafanikio, kwa sababu anayepata anaweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini atakayekosa ataona kama amesukumwa au amepigwa na maisha, kwa hiyo atarudi nyuma.
Hivyo una phone number ambayo mtu anayekuangalia na kukusikia sasa hivi akasema anakusaidia, simu namba gani?
Ndicho nilichoweza kujibu kwa haraka sana. Niko natafuta kufikia mawasiliano, lakini bado sijayafikia.
Huyu jamaa nilipokutana naye nikamuuliza unataka nikusaidie nini? Akaniambia anataka simu kusudi mawasiliano yake ya restore. Lakini mimi nikamwambia turekodi video zeni tuirushe sehemu tuangalie maisha, na nimemwombea kidogo tuone Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakusaidia, na maisha ni mapambano, na kijana wa kiume amezaliwa kusudi kufanya nini? Kupambana, si ndio?
Ndio,
Tuone maisha yataendelea. Najua kabisa Mwenyezi Mungu atarestore maisha haya kuokota chupa, na utarudi utakwenda katika maisha mengine. Asante sana mshikaji.
Asante.